Mimi sijachukua kitu chochote.
Sasa sitaki kukupotezea maisha. Takupatia siku 2. 2 days. Uwe umenitafutia yule binti na mara moja amekupatia mtambo na niletea hapo. Sawa? Tuko pamoja? Wewe itika tu, lakini sikio zikiisha lazima utakiona cha moto. Ya! Bavu. Hey. Nye. Fikiri. Tweni huyo mtu. Tupa nje ya geti.
Yo boss.
Bavu.
Yaani mambo anayofanya bwana sio kabisa. Vipi twende? Yule kafa ni mwanangu. Oh, hem tumcheki bwana. Tumcheki bwana.
Aisee.
Au amelewa ni?
Wewe amelewa na kati na damu kichwani simuone.
Bwana mshikaji mwanangu, si mgeni kwangu vile yani.
Aha. Si mgeni kwako kiaje mwana?
Sogea kwanza. Mwanangu amepigwa yani.
Mama yangu, hao ni walevi.
Afu mshikaji huyu chinga huyu.
Chinga?
Chinga huyu mwanangu, mimi nafahamu.
Kabadilika mpaka sura rafiki yangu.
Yaani damu ya muda si mrefu yani. Dani, tumsaidie mshikaji bwana.
Wewe mada kesi hiyo rafiki yangu. Atafia mikononi mwetu huyu.
Hapana Dani.
Wewe.
Huyu kijana mwenzetu Dani. Tumsaidie tumpeleke hospitalini.
Nalifahamu hilo lakini sasa wako tayari kuna ni kwenda kutoa ushahidi nani kituoni?
Hapana Dani, tufanye hivyo Dani. Chap chap bwana.
Lakini rafiki yangu mimi naogopa.
Hapana Dani. Chap chap
Yaani naogopa kabisa.
Nyoka.
Jamaa mpaka amekuwa mzito gani gunia la mahindi.
Mwanangu. Fresh basi, fresh.
Aise, mshike vizuri. Fresh, shika hiyo miguu.
Faster, faster mwanangu.
Ulichukua mke wa mtu nini?
Changamka bwana. Mshikaji ana hali mbaya kishenzi hapa. Changamka, changamka, changamka bwana.
Kwa sasa hivi unajisikia unaendeleaje? Unasema wapi bado panauma?
Kifuani.
Kifuani. Na vile vidonge umemeza.
Nimeshameza.
Wakija ndugu zako wakuletee na chakula, tukupatie na dawa nyingine umeze.
Haya dada. Nashukuru.
Mshikaji. Mimi ngoja nikatoke nje ndani nikakojoe, naona hii tumbo langu hili. Hata sio kabisa mshikaji.
Taendelea kukaa hospitalini mpaka lini? Kama kuhudumia nimeshahudumia. Taweza.
Nendeni vijana mkapate vinywaji au vipi?
Ndio boss.
Vijana,
Yes boss.
nimeona kwa kweli niwapongeze kwa kazi mlioifanya juzi maeneo ya bandarini, kwa sababu Mlinichukulia pesa nilizokuwa nikizihitaji na mara moja mkawa mmeniletea.
Ndio boss.
Sina budi kuwapongezeni. Hongereni sana.
Sawa bosi.
Tukiwa hivyo tutafanya kazi nyingi na nyingi na zaidi tena. Tutakosana na watu hapa. Tutakosana. Mwambieni kabisa.
Maria.
Be? Nakupotea.
Maria.
Eh?
Kuna kitu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Kitu gani hicho kakaangu niambie?
Tunakumbuka siku ile niliyokusaidia.
Eh.
Wale watu walirudi wakanishika. Wakanipeleka huko kambini kwao, walinipiga sana ndo kama unaona.
Mungu wangu.
Na isitoshe hapa sasa hivi natoka tu hospitalini sasa hivi.
Pole. Ujue ni pole sana kakaangu.
Alafu kuna kitu wanahitaji.
Ehe. Nini?
Wanahitaji mtambo.
Mtambo gani? Mimi najua mtambo nini?
Na isitoshe wamenipa siku 2 tu nione nimeurudisha.
Ehe. Si hujui, nashangaa unaniuliza mtambo gani?
Sikiliza, kama unao naomba unisaidie, maisha yangu yako hapa.
Sina, sijui, mimi sina mtambo.
Nifanyeje? Na mimi kwanza ona hali nilionayo, ona hali nilionayo.
Sijui, dada Vero, mimi sina mtambo, nitafanyaje?
Sasa sikilizeni niwaambie. Sikilizeni niwaambie, tufanye yawe mafupi eh. Kama mtambo hamna, basi tuyamalize twende nyumbani.
Mimi sina mtambo.
Sababu tunapoteza muda hapa.
Si hujui kwanza huo mtambo.
Boss, huo wimbo vipi? Kwa kumeshazaliwa kipindi hicho?
Ah, enzi hizo nilikuwa naanza maisha, sio sasa hivi.
Ah, boss.
Ah, gonga chezi, gonga chezi nyauni. Gonga chezi. Relax. Relax, relax. Good.
Maisha boss.
Haya ndio maisha.
Unajua ukiweza kutumia silaha vizuri, haki ya Mungu hamna kitu chochote kitakachokushinda dunia hii.
Yaani hakuna kabisa.
Ah, mimi naambia. Nakwambia boss.
Boss, inaonekana unaweza.
Ah, enzi zangu. Hata wewe.
Ulikuwa wapi?
Eh.
Wakati wa ujana.
Enzi hizo sijazeeka. Boss, unatoka kwenye mudi zetu, tu tuna relax. Eleza shida yako. Nini unataka? Unataka nini? Ongea.
Nimemwona yule binti na yule kijana huko kule nje.
Una uhakika?
Ndio. Ni bosi. Tumfuate huyo kijana.
Ndio bosi, umfuate.
Eti eh?
Ndio.
Okay. Nisikizeni kwa makini. Namuhitaji yule binti katika kambi yangu na yule kijana haraka sana. Kazi hii iongoze Cobra. Ondoka. Tia wenzako kumkamata yule binti haraka sana. Mbavu nyewe.
Mbavu shwari.
Mbavu hapa. Mimi nimewatoa out bure hapa. Kazi ndo mpate vinywaji. Mbavu nyewe.
Lakini boss, kama huyo kijana amepatikana, nina uhakika mtambo utapatikana.
Nini? Unaona eh?
Ndio.
Safi sana. Hebu tuondokeni.
Mama!
Ni lazima useme mtambo uko wapi?
Sijui.
Hujui?
Sijui.
Unachekesha.
Sijui. Sijui nini maana mtambo.
Hujui?
Sijui.
Sema mtambo uko wapi?
Sijui.
Sema, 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 sema. Sema mtambo uko wapi?
Mtambo.
Ndio nakutoa mtambo.
Wewe.
Lazima utasema mtambo uko wapi.
Mtambo uko wapi? Safi sana. Kumbe nina vijana wa kutosha. Vizuri sana. Nilifikiri mpaka niwepo mwenyewe, kumbe hata nyinyi mnaweza.
Ndio tunaweza bosi. Tunaweza bosi.
Ameiva sasa, ameiva. Ameiva vizuri sana. Sasa Mbona taarifa imenijia pale kwamba wako wawili? Vipi mwingine yuko wapi? Ha? Chia!
Boss.
Come on. Umenipa nini pale, taarifa gani?
Mkuu, katika purukushani za hapa na pale tulibahatika kumpata huyu binti tu. Wale wengine walichikichia mitini.
Shit. Sasa nisikizeni. Naomba muende nyumbani kwao na huyu binti. Takataka yoyote nikamatieni mletee hapa. Itasema tu mtambo ulipo. Sawa? Ndio. Yaani naomba muwe makini na hili zoezi. Move! Potea hapa.
Boss.
Yes.
Huyo mtoto mdogo anatusumbua sana.
Jinga sana.
Shia. Hivi umetoa nguo zote nje? Kweli na zile za nani umezichukua za mdogo wako yule mwingine? Ningemlilia mama, ningemlilia mama. Mwanangu nimemkumbuka leo sana baba yako. Alikuwa ananisaidia kazi kama hizi za kufua.
Hata dada mama mbona anakusaidiaga?
Mama yuko wapi?
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Mama yuko ndani.
Mama.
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 Maria.
Mama. Mama, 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 kola kola. Na mama Maria mama.
Mbona hivi kuna nini?
Maria mama amekamatwa
Maria amekamatwa?
Dada Maria.
Unanifurahisha sana. Wewe kijana unatafuta nini?
Mama.
Wewe juzi ulikuwa hapa ukidai ulimuokota sijui nini? Hapana.
Mama sio hivyo mama, mama sio hivyo. Mama sikiliza basi kuambia mama. Mama unanipiga bure mama. Mama unanipiga bure sio hivyo mama.
Mama sio hivyo.
Mama unanionea bure.
Mama.
Mimi nakusaidia tu mama, unanipiga bure.
Amewasaidia.
Mama wewe unasaidia mama.
Nisaidie baba.
Vijana
Hamna mama, wewe
Sio hivyo mama, sio hivyo. Sio hivyo mama. Mimi nakutana nawe.
Mama tumetoka sokoni.
Sio hivyo mama.
Mna wivu na mwanangu.
Jamani unanionea bure.
Sikiliza nikwambie.
Kumsaidia mimi imekuwa matatizo.
Haiwezekani.
Mama,
Bibi yako haitawezekana. Jamani mwanangu. Nifungulia geti tunaenda polisi. Fungua haraka, fungua.
Kuna mlinzi hapa sasa, tutaingia na timing nisikia.
Okay. Ngoja nikuonyeshe.
Karibu. Ingia. Nisamehe dada. Mbona wewe iko nakuja mimi nakanyaga kifua hivyo ujue nasi kaumisa mwenzio, nisamehe.
Nasema shh.
Si unisamehe mimi kama pesa nitakupea. Nisamehe. Dada nisamehe. Nisamehe dada. Lakini kamguu kako kasito lakini kazuri.
Shenzi nini?
Nisamehe dada, nisamehe.
Nasema kimya.
Wewe mtu aweza kuomba msamaha ukamwelewa nasema nini dada? Si unisamehe kama mdogo wako, niko chini ya miguu yako bwana.
Umetufuata na huko. Hatutakubali.
Kimya.
Hatukubali. Matini. Sina kimbia. Sina kimbia. Kimbia hivi. Kimbia sina. Kimbia. Sina kimbia. Sina kimbia. Sina kimbia.
Najikojolea kwa suruali. Kweli hii boma hii ni mpana kuishi kwa hii boma. Mimi nipewe pesa yangu nirudi kwetu kijijini. Hii boma hii mtu napiga mimi kama mtoto mdogo bwana. Angalia venye mnanipiga. Mbona nirudi nyumbani, lakini hii boma siwezi kuishi hapa. Sila. Kumbe hata Sila nayo amesahau jamani. Hii boma iko na mkosi gani bwana? Sila. Sila. Kumbe hapana.